Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mimi ninashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kunipea na kupea hichi kituo. Yaani tunazidi kujenga kituo chetu mahali ambapo tutakuwa tunazungumza na kuweza kupashana yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Wapenzi watazamaji, sitaki tupite kando kando ndiposa niweze kuambia the main topic. No, I just want to go straight to the topic. Taifa la Nigeria limeweza kumshtua William Ruto, rais wa taifa la Kenya. Limeweza kumshtua na kumuonyesha jinsi ambavyo taifa linapaswa kuweza kuongozwa kwa kusikiliza sauti ya wananchi. Mbona ninazungumza hivyo? Kuna wanya ataniambia, Eagle, Nigeria umefanya nini? Kenya, vijana wake wa Gen Z walianza maandamano wakitaka mambo fulani yaweze kutekelezwa kama vile kureject finance bill, kumaliza corruption pamoja na mambo mengine. Kenya ikaweza kufufua na kufanya vijana wa kanda la Afrika kuamuka na kujua kwamba kumbe vijana wanaweza wakaamuka walitetee taifa lao. Kenya was the first country in Africa whereby her youths waliweza kuamuka na wakaweza kukataa uongozi mbaya. Tukaweza kuona wananchi ama vijana wa Uganda na wao wameanza wakaandamana. Kutoka hapo mwezi wa 8 maandamano yalikuwa yanafaa kuandaliwa upande wa Nigeria, Abuja. Nigeria maandamano yalikuwa yanafaa kuenda pale mwezi wa 8, mwezi kesho, mahala ambapo vijana wale walisema kwamba they will protest for one full month kukataa uongozi mbaya, kukataa uongozi wa Bola Tinubu ambaye wanasema kwamba tangia alipoweza kuingia mamlakani hajaweza kuwapea vijana kazi, hajaweza kuleta maendeleo, pamoja na gharama ya maisha katika taifa hilo la Nigeria imeweza kupanda. Do you know what Bola Tinubu, the president of Nigeria, has done to lower the anticipated protest in Nigeria? Number one, Bola Tinubu kabla maandamano hayajaweza kuandaliwa mwezi wa 8, ameweza kuwapea kazi vijana wa Gen Z wa taifa la Nigeria. Ameweza kuwaajiri in a permanent basis form, yani amewapea kazi ambao watakuwa wanafanya mpaka waweze kustaafu. Kote nchini vijana wameweza kupewa kazi, wengine wamepelekwa kwa serikali, wengine wameweza kupelekwa kwa oil mining sites. Unajua Nigeria wana mine mafuta ya petrol, unanielewa? Hichi kitu ambacho unaona hapa kutoka Citizen TV, mimi nimekwisha kisoma, so najaribu kufupisha na kuweza kueleza kwa lugha ya Kiswahili. We compare with our own country, unanielewa? Sasa vijana wale wa Nigeria wamepewa kazi, yani ambayo watakuwa wanafanya mpaka wastaafu. Vile vile wale ambao hawakuweza kupata kazi, kuna wale unajua maybe waliweza kuachia masomo njiani, wameweza kuunganishwa into 10-10 groups, wamepewa grants. Unajua grants is a form of mkopo. Serikali inawapea mtaji, mnaanzisha maybe kama ni biashara. Unajua biashara haihitaji lazima uweze kumaliza shule. Maybe kama uliweza kufika form 2 karo ikakosa, unajua kupiga hesabu, unaweza ukaanzisha biashara zako, maybe kama ni kuuza mtumba, kama ni kaduka kako kadogo hivi, Retailer, unaweza ukakuwa unauzia wananchi majani, sukari, mafuta ya kujipaka pamoja na mambo mengine, na wewe uweze kusogeza gurudumu la maisha. That is what Nigeria has done, giving out grants to Gen Zs ambao walikuwa wamepanga kuweza kuandamana taifa hilo na Nigeria kukataa uongozi wa Bola Tinubu. Vilevile nimekueleza kwamba wengine wameweza kupewa kazi katika serikali ya Bola Tinubu. Lakini welcome to Kenya. Welcome to Kenya, ladies and gentlemen. Number one, vijana wa Gen Z Wamekuwa wakiandamana for the last one month. Sasa hivi wametulia kidogo. Kuna maandamano ambao wanazidi kuyapika mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. I'm speaking what I've seen online. Kuna maandamano ambayo wanayaandaa tarehe 8 mwezi wa 8 na wana anticipate kwamba wanatarajia vijana milioni 4 wataandamana kuelekea State House. Kenya, vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana zaidi ya mwezi mmoja wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, wakitaka kitu ambacho kinaitwa serikali yaachane na mambo na IMF, International Monetary Fund, wakitaka serikali iweze kuunda ajira kwa vijana waweze kupewa kazi wafanye, because tuko na vijana wengi ambao wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi. Wakitaka Rais Ruto apunguze ziara zake kuelekea rubaa za kimataifa, wakitaka Rais Ruto aachane kabisa na ukabila. Badala ya serikali kuweza kuwasikiliza wananchi, vijana wa Gen Z kile ambacho wanazungumza, William Ruto amesema kwamba mnapigia mbuzi gitaa. Nyinyi vijana wa Gen Z mnapigia mbuzi gitaa, na badala yake ameanza kampeni za mapema. Last week on Thursday there he was in Tharaka Nithi. As we speak, baada anaendelea kukua upande wa Mombasa kwenye pitapita za kuweza kuwapea Wakenya ahadi za urongo. Corruption hajaweza kumaliza. We just demanded that kuna wale mawaziri ambao aliweza kufuta kazi, wale ambao walikuwa na kesi za ufisadi, the likes of Kipchumba Murkomen, kuuzwa kwa JKIA, the likes of huyu mtu anaitwa Davis Chirchir, mambo mengi sana ambayo yanamhusisha ya corruption, the likes of Mithika Linturi, tulikuwa tunataka kwanza wawekwe kwa jela, warudishe zile pesa ambazo wameweza kuiba za wananchi. That is one way ya kuanza na corruption. Number two, tulikuwa tumesema kwamba serikali iweze kukata pesa ambazo wanatumia, matumizi ya serikali. Na William Ruto akaweza kuwasikiliza wananchi, akawaambia kwamba nimewasikiliza, nimetupilia mbali afisi ya First Lady, nimetupilia mbali afisi ya Second Lady. On Friday, on Wednesday this week ambayo inaelekea kuisha, wabunge waliweza kupewa instruction na William Ruto wakatae the deletion of the First Lady and the Second Lady office. Kumaanisha Kenya tuna demand kitu hakifanywi, lakini Nigeria wana demand kitu kinafanywa. Ha? Nigeria wanataka kitu kinafanywa. Nigeria walikuwa wanasema kwamba they want the end of bad governance. They create job opportunities for youth. Serikali huko imeweza kuwapea vijana kazi, wameweza kuwapea grants, mkopo, waweza kufanyia biashara. Sisi tulikosea wapi? Badala ya kuweza kuwapea vijana kazi, badala ya kuweza kumaliza corruption, badala ya kuweza kumaliza misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money, serikali inafanya kazi jinsi ambavyo inaona, wanapeana vyeo kuelekea kwa political class. Sisi vijana ambao tulikuwa tunatakia Kenya mema, hakuna kenye kinafanywa. Sasa ni kipi ambacho basi tunapaswa kuweza kufanya kama Wakenya, angalau na sisi tuweze kupewa maendeleo? Because umeona Nigeria wametishia kuandaa maandamano. Serikali imefanya kulingana na jinsi ambavyo vijana wa huko wanataka. Sisi hapa tukiandaa maandamano, serikali inaachilia maafisa wa polisi wanatuua. Tunapaswa kufanya nini ndiposa kile ambacho tunahitaji serikali iweze kukifanya? Ninaomba uweze kunipea wazo. Ni kipi ambacho Kenya tunapaswa kuweza kukifanya ili serikali iweze kufanya jinsi ambavyo tunataka, kama vile kumaliza corruption, kama vile kumaliza misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. What is your take? Let's meet to the next video.